Cocktail. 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 Cocktail.
Yes bana, ni dundo jipya kutoka kwa mkali ambaye anaitwa BRIGHT MUSIC vyeri kabisa. Track yake kidosho inaitwa Mwaka Mpya na ni moja kati ya ngoma ambayo ni true story, kwa maana ya kwamba inamgusa kila mmoja ambaye pengine mwaka huu wa 2024 aliutaja kama ni mwaka wa mafanikio, lakini mambo yake yameenda mrama na vitu kama hivyo hapo. So anaweka nadhiri kwamba mwakani, mwaka 2025 unaweza kuwa mwaka wa mafanikio zaidi kwake. Vijitabia fulani ambavyo vilichagiza pengine kumfalisha kwa mwaka huu wa 2024 visiendelee kwa mwaka 2025 na kuweza kutimiza ndoto zake za mafanikio nini na vitu kama hivyo hapo. So hii ni dhana halisi na picha halisi ya kioo cha jamii, vile ambavyo anakuwa anagusa maisha ya kila mmoja kutokana na mingo kadhaa ambazo zimefeli kuweza kuzifikia nini na vitu kama hivyo hapo. So Blight unamtaja kama mwanamuziki ambaye ana muziki mzuri, yuko na muziki wake yani mzuri ambao una deserve kupewa support kubwa sana sana sana. Mpe support Blight Music. Hii ni track mpya ambayo inaitwa Mwaka Mpya ambayo umetoka na kuisikiliza hivi sasa kupitia The Splash ya EbonyFM kwa siku ya leo. Mimi naitwa ChrisBee the Entertainer Sequel, rais wa burudani. Of course time kidosho ya kuweza ku East Mike na mwanangu mwenyewe kuitaga Blight. Bwana Blight, hongera sana kwa kazi nzuri, lakini pia tuzungumze kuhusiana na inspiration ya track hii ya Mwaka Mpya mzeya.
Inspiration yake ni kwa sababu watu wengi tuko kwenye utafutaji na tuseme binadamu wote tuko kwenye kutafuta. Kwa hiyo kila mmoja anapitia njia tofauti tofauti ya kutafuta na kwenye kupata. Kwa hiyo kwangu mimi nikasema huu wimbo wa mwaka mpya ni utengeneze kwamba unajua wengi sana maximum yao ya kuona kwamba mwaka unaelekea vizuri au unaelekea vibaya ni kuanzia Juni au hata wa pili wa tatu, kuanzia yani umeupokea tu mwaka ukikaa hata miezi mitatu minne unajua mwelekeo wa mwaka wako unakuaje. Kwa hiyo kwenye huu wimbo nimetengeneza maudhui ya namna hii kwa maana kwamba huu mwaka nilokuwepo sasa hivi nimefeli au kwamba mambo yameenda tofauti.
Mhm.
Kwa hiyo na imani basi mwaka mpya unavyokuja ili niweze kurekebisha nilipokuwa nimekosea. Hicho ndo ambacho nimejaribu kukizungumza kwenye huu wimbo na kuwapa hamasa watu wengi ambao labda pia huu mwaka haukuwa mzuri kwao, nikaona bora tutengeneze wimbo wa namna hii ili iweze kwenda kuwapa tiba kwa vitu ambavyo havijakaa sawa kwa huu mwaka.
Mm.
Kwa hiyo wajipange na wanaamini, na wakiamini pia mwaka unaokuja ni mwaka wa mafanikio na njia nzuri ya kupita.
Okay, I got you Buda, imekaa poa poa Blight. So Blight, hebu tupe tathmini mwaka 2024 umekuwa ni mwaka wa aina gani kwako kwenye game, lakini biashara yake kwa ujumla imekwenda aje mwanetu Blight?
Huu mwaka pia bado haukuwa asilimia zote, kwa hiyo kuna asilimia chache zimeenda vizuri na kuna asilimia zingine hazijaenda vizuri.
Mm.
Still bado tunaendelea kupambana kiukweli, kimziki au haukuwa mwaka mzuri sana naweza nikasema, kwa sababu nimeachia track ya mwisho Juni mpaka leo hii ya Disemba 2 tumekuja kudropisha track nyingine. Kwa hiyo kulikuwa na ukimya kidogo, na yote haya ni kupitia changamoto ambazo tunakutana nazo, na hata biashara pia sio mbaya, lakini nashukuru Mungu kiasi chake kwa namna yake, basi mambo yameenda vizuri.
Okay.
Ya, nashukuru pia kwa sababu ya zawadi ya afya na uhai ambao bado niko nao. Kwa hiyo ndio maana nikatengeneza huu wimbo wa huu mwaka mpya ili kuleta hamasa kwangu na kwa mashabiki zangu ambao wanasikiliza na wanapenda muziki yangu.
Sawa, iko poa. Mziki wako Blight umetengeneza biashara ya aina gani, ikiwa ni mwanamuziki ambaye hauyumbishwi na mziki ambao unakuwa unazuka kwa misimu tofauti tofauti ambayo kwenye mbanga nyingi sana za Bongo Flava kumekuwa na aina tofauti tofauti ya mziki ambao umekuwa ukitrend na mapiano imeendelea kung'ang'ania pale ambapo ilianza na ubora wake kuusaka na mpaka sasa hivi mafanikio yamekuwa makubwa sana kwenye amapiano.
Kutengeneza uhusika ni kitu kikubwa sana na sio wasanii wote wanatengeneza uhusika binafsi kwamba huyu ni Bright, huyu ni msanii fulani, huyu ni msanii fulani.
Oh yeah.
Hicho ndo kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuendelea ku maintain nacho. Watu wamemjua Bright kupitia ngoma za mapenzi hasa na engo tofauti tofauti.
Mapenzi ya maisha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta watu walichonipendea ndo nazidi kukifanyia kazi na kutaka kumaintain kutoka hapa nilipo na niende sehemu nyingine, ili kupanua wigo na kuonesha kwamba huyu ni mtu fulani na anatengeneza kazi za namna fulani. Na kiukweli mimi nashukuru Mungu kwa sababu mafans wanasupport mziki wangu, watu wanafanya mamiziki ya trending, lakini mimi nafanya mziki wa namna yangu ambayo watu wameizoea. Nikidropisha track tunakutana kwenye trend na ngoma zinaenda kuishi kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo siwezi kuyumbishwa na mtu kwa kuona kwamba yeye anafanya kitu gani, basi mimi tu sioni faida yake na mimi nikaendelea au kutaka kukifanya bila mafanikio yoyote au faida ambayo mimi naipata.
Okay, haida daze. Blight, of course, tathmini na ripoti kadha wa kadha zinaonyesha wewe ni mwanamuziki ambaye unapiga show nyingi sana za chaka tu chaka nini na vitu kama hivyo hapo. Hauna management ile strong ambayo inaweza kukutengenezea biashara, lakini wewe umefanikiwa kuwa miongoni mwa wanamuziki ambaye unaingiza show pesa nyingi sana kupitia hizo chaka tu chaka nini na vitu kama hivyo hapo. Haya mazingira yametengenezwaje Blight Music?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mashabiki ninyi, watu wa radio, watu wa media, mnasupport muziki yangu. Nimetengeneza wigo mkubwa, sio leo tu, nimeanza mziki bado mdogo sana mpaka hii leo. Kwa hiyo na nafasi kubwa na base kubwa ambayo inanihitaji kupata huduma yangu. Kwa hiyo mara nyingi sometimes unaweza ukapigiwa kazi au show moja, labda tuseme Iringa mjini, ukifika huko basi kunakuwa na zingine ambazo zinaunganika. Kwa hiyo unashindwa kusema nikatae pesa kwa sababu mimi nahitaji pesa na nimewekeza kwa sababu nahitaji kurudisha pesa zangu ambazo nimeweka kwenye mziki. Kwa hiyo lazima niendelee kufanya kazi kubwa na kutaka kurudisha pesa ambazo nimeziwekeza mpaka hii leo. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kazi zinafanyika, shows zinapatikana. Hayo ndo yalikuwa malengo ya kwanza, kwa sababu unapoweka, hii ni biashara kama biashara zingine. Kwa hiyo unapoweka pesa inahitaji marejesho na kurudisha pesa ambayo nimeiweka. Hicho ndo ambacho nakitazama. Kwa hiyo nitazifanya sana hizi show za Chaka tu Chaka.
Hizi chaka tu chaka pia zinakuwaga na side effects na nini na vitu kama hivyo hapo. Wapo wanamuziki wengi sana pia majina yao yamehusika kwenye kutapeli pamoja na vijitabia vingine. Umewezaje kuitengeneza brand ya Blight Music kutoingia kwenye hizo scandal na vitu kama hivyo hapo mzee?
Kila mmoja ujue ana maisha yake binafsi. Kwa hiyo kuna tapeli ameingia kwenye mziki, kuna malaya ameingia kwenye mziki, kuna mwizi ameingia kwenye mziki. Kwa hiyo kwangu mimi watu hawajai kuona maisha yangu tofauti, maskendo sijui nini, hizo zote mimi sijai kufanya. Watu wanapenda mziki wangu na wanasupport mziki wangu, hicho ndo ambacho nazidi kukifanyia kazi. Kwa hiyo wasitegemee kuona mambo mengi tofauti ambayo watu hawajanijulia kupitia hayo. Kwa hiyo endelea ku maintain na kuendelea kucompete na game na wasanii wote ambao wanafanya vizuri sasa, hata na wale wa zamani ambao nilikuwa nao mimi.
Okay. Sasa bana, niko poa sana. Of course bado tunaendelea kustiki hapa kwenye dojo ya muziki wa kizazi kipya. Mziki wako umekuwa ukienda sambamba na jina lako pasipo kutengeneza sana matukio ya kuimbwa sana midomoni mwa watu na vitu kama hivyo hapo. Kwa nini hujawishi huo mrengo wa kutengeneza michongo ambayo itakufanya kutamkwa sana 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 na watu?
Sio wote ambao wanaweza kufanya hayo mambo ya matrending, sijui scandals, vitu kama hivyo. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba kila mmoja ana maisha yake binafsi. Kwa hiyo kila mmoja ana malengo yake binafsi. Mimi watu hawajanijulia kupitia scandals, sijui nimefanya nini, watu ndio wakawa wamefuatilia kazi zangu. Kazi zangu zimeenda kutokana na kazi nzuri, na mpaka hii leo naishi kupitia mziki kwa sababu ya kazi yangu ya mziki na uwekezaji ambao nimeuweka. Kwa hiyo sio kitu rahisi au sio kitu kibaya kuendelea kufanya kwenye engo yangu na wigo wangu ambao nimeutengeneza. Siwezi kuiga mtu fulani kwa sababu amefanya kitu fulani, hayo ni mawazo yake na hayo ni malengo yake. Kwa hiyo hatuwezi kufanana kwa sababu mimi ni Bright na hao wengine ni watu wengine. Kwa hiyo kila mmoja ana utaratibu wake wa kufanya kazi.
Okay, sawa. Haina neno, got you mwanetu, au sio? Moja kati ya msimamo mkubwa ambao umewahi kuonyesha na mara kadhaa tushafanya interview mi na wewe kuhusiana na kuto ingia labda kwenye mkumbo wa kufikiria sana kutoa album, ilionekana kama sio mchongo wako nini. Bado tunaendelea kustick na huo msimamo kwamba album sio mchongo wetu.
Sio kwamba album sio kipaumbele changu, no. Nilikuwa natamani kujua nini nitafaidika ili niweze kutengeneza album, kwa sababu uwezo huo nao, Na nafasi hiyo ninayo, yani kila sababu ninayo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uzima 2025 February tunaachia album ya nyimbo nyingi sana ambazo zitakuja kufanya mengi makubwa na kwenda kuishi kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuendelea kusupport, na nawaahidi kiukweli 2025 nakuja kudropisha albamu yangu ya kwanza kabisa katika maisha yangu ya muziki.
Oh yeah. So damn bwana wetu mwenyewe Blight Music, of course, kila sentence ya mgodi wa chimbo Kenya na The Splash ya Ebony FM huhitimishwa na nukta. So nukta yako Blight Music ina nakshi vipi kuashiria kile ambacho utakwenda kukifanya mwaka mpya wa 2025 kama ulivyo tudala kwenye track yako ya mwaka mpya mzee?
Bright 2025 ni Bright ambao anatarajia kuachia album, na hicho ndo kitu kikubwa ambacho naweza kukisema kwa sababu tarajio lilikuwa hilo na wish iwe hivyo kwa sababu unajua muda mrefu nilikuwa na wish kufanya kitu kama hichi, lakini nilikuwa sijui nini naweza nikakifanya ili nipate faida yake. Kwa hiyo sasa hivi tukipata uzima 2025 hiyo February tutaachia album kwa sababu ni muda sahihi sasa wa kuonesha kwamba alama yetu ya mziki itakuwa ni hii na hiki na hiyo ndo ambayo itaonesha kwamba Bright ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye anaweza kufanya vitu vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mjumuisho wa track ambazo zitakuwepo mtaona na watu wataona nini ambacho nimewatengenezea kwa ubora na kazi nzuri ambazo zinaenda kuishi kwenye maisha yao.
Yes, yes.
Yes.
Aida mwanetu umesoweka vizuri Blight. Una kila sababu ya kuendelea kumpa support Blight Music na track yake Kidosho ambayo inaitwa Mwaka Mpya. Ni track ambayo unaisikiliza nyakati zote ukiwa na kila mtu ambaye wewe unamheshimu na ukiwa na moment yoyote ile, kwa sababu ni moja kati ya track ambayo inakufanya utengeneze ahadi yako ya mafanikio kwa mwaka 2025. Mimi naitwa ChrisBee the Entertainer Sequel, rais wa burudani. Imekaa poa na msebenzo fulani hivi budada kabisa udashi hapa.
Cocktail. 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 Cocktail.